A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam popote pale mlipo, inshallah tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zenu na amali zetu katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhan, ikiwa ni masiku za Lailatul Qadri, na ni hizi nyusiku ni nyusiku ambazo kwamba tumehimizwa kufanya ibada na kutenda amali njema, ambaye kwamba inshallah tutayaona katika hadithi ya maimamu wetu alayhim afdalus salatu wassalam. Katika usiku huu au nyusiku hizi za Lailatul Qadr ni kwamba lailatun mudhaafa al-ajr, yani ni siku ambazo kwamba ni siku za kuongezwa ujira. Ukitenda amali moja ujira wako unaongezwa, au ujira wa ile amali uliotenda inakuwa zaidi ya kuliko siku zingine. Imam Sadiq alayhi afdalus salatu wassalam aliulizwa kwamba kaifa takunu Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, yani vipi inakuwa Lailatul Qadri ni bora zaidi min alfi shahr, au ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Qal Imam As-Sadiq akasema kwamba al-amalu salih, yani amali njema katika usiku wa Lailatul Qadri, yani fiha, katika usiku wa Lailatul Qadri, khairun min al-amali, ni bora kuliko amali fi alfi shahr, katika miezi 1000, laysa fiha Lailatul Qadr, katika miezi 1000 ambayo kwamba sio ya Lailatul Qadr, ama katika miezi ambazo kwamba ndani yake hakuna Lailatul Qadri. Kwa hivyo hii ni ya kwanza ya kuonyesha kwamba usiku wa Lailatul Qadr, ndugu yangu Muislam, ni usiku bora kutenda na kuja na amali yeyote njema. Na katika hadithi pia ya al-Imam Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam anasema miongoni mwa siri za siku hii, anasema lau rufiat Lailatul Qadri, yani lau ingekuwa ni yenye kuondolewa usiku wa Lailatul Qadr, anasema kwamba la rufia al-Quran, yani pia ingeondolewa Quran, na ni kuonesha kwamba umuhimu wa usiku huu, wa usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa heshima. Kutoka pia hadithi nyingine kwa Imam Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam anasema kwamba nuzilat at-tauratu fi sit madat min shahri Ramadhan, yani imeteremshwa Taurat siku sita baada ya siku sita, au siku ya sita baada ya mwezi wa Ramadhan kuingia, yani siku ya sita. Wanuzila al-Injil, na Injili imeteremshwa fi 12 laylan madat min shahri Ramadhan, yani na Injili imeteremshwa katika usiku wa 12 ya mwezi wa Ramadhan. Wanuzila Zaburu, na Zabur imeteremshwa fi lailatin 18 madat min shahri Ramadhan, yani imeteremshwa siku ya 18 ya mwezi wa Ramadhan. Wanuzila alquranu fi lailatil qadr, na Qurani imeteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Hii inaonyesha pia kwamba ndugu yangu, usiku wa Lailatul Qadr Ni usiku ambao kwamba Qur'an ambayo kwamba ndiyo katiba yetu sisi Waislamu, Qur'an ambayo kwamba ndiyo sheria yetu, kitabu tunachokitegemea kuwa ni sheria kwetu sisi, kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imeshuka katika usiku huu mtukufu. Na katika hadithi nyingine kwamba Imam Ridha alayhi salam alikuwa ni mwenye kuulizwa, kuna bwana alimwambia akasema, ala akhbirni, hebu niambie, an kuhusiana na inna anzalnahu fi lailatul qadr, yani kuhusiana na hii aya inna anzalnahu fi lailatul qadr fi ayi shay'in nuzilat, yani katika jambo lipi ambalo kwamba hii aya imeteremshwa. Akasema qala ya Suleiman, akasema ewe Suleiman. Huyo bwana aliyemuuliza Imam Ar-Ridha anaitwa Suleiman. Akasema qala ya Suleiman, akasema kwamba ewe Suleiman, Lailatul Qadri, yani usiku wa Qadr, yani usiku wa Lailatul Qadri, yuqaddiru Allah azza wa jal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakadiria fiha, katika usiku huo, ma yakunu minasana, anakadiria yale ambayo kwamba itakuwa mwaka mzima, minasanati ila sana, yani itakayokuwa mwaka mzima kutoka kwa mwaka huu kwenda kwa mwaka mwingine. Min hayat, anakadiria uhai wa mtu fulani na mwingine na mwingine, au maut, au kufariki kwa huyu na mwingine na mwingine, au khair, au anapangilia anakadiria khairi katika usiku huo, au shar, au kukadiria shar, au rizq, au pia anakadiria riziki katika usiku huo ambaye kwamba itakuwa katika mwaka mzima. Fama qaddarahu fi tilka al-laila, basi anasema Imam Ridha kwamba basi ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuikadiria na kuipangilia katika na kuipanga katika usiku huo wa Lailatul Qadr, fa min al-mahtum, basi itakuwa imepitishwa, na hiyo ndio ambayo kwamba itakuwa mwaka mzima. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiq ya kuweza kusimama katika nyusiku hizi za Lailatul Qadri na tuweze kupata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyusiku hizi za Lailatul Qadr, na tupate mardha yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufikia katika natija ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya la'allakum tattakun, ili mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.